Kule Nyandarua, I wish I'd met Riggyg before William Ruto met him. Kuna mtu ambaye roho safi na mama pia anamwombea. It is amazing. I enjoy this fellowship apart from anything else because we talk freely. Hatuna woga, hatuna nini. Kwa hivyo wengine wanaogopa hii, wanaona watu watafika, wataenda kuamua. Not definitely we are going your own. I must tell William Ruto that a man has to endure the natural consequences of his own actions. Now that's a very basic principle. Kumwelimisha tu kidogo. So that he chose kusema huyu jamaa, and today hakuna mtu ameeleza Kenya kwa nini Riggyg alikuwa impeached. There was no reason. Hakuna. Akamwimpeach. So he now must face up to the natural consequences of that action. Na hiyo sasa hiyo ndio the very basic thing. And if he has a difficulty with that one, I can explain to him because anajenga sisi ni wajinga, sijui ni, we'll tell him. And I don't have to defend. We don't have to really talk about these things. Mambo upuzi ya kuambiwa Singapore, I say first of all, is diplomatically embarrassing. You don't compare your country with another country. You do what Kibaki and ourselves did, Vision 2030. African Union sema sasa continent nzima la Africa by 2063 must be different. You can even talk about Vision 100, Kenya at 100 years. You cannot say Kenya ni aibu. Hata watu wa Singapore wanaona hawa ni watu aina gani. But so this thing is a flop and is another attempt kusema Hustler Fund, Hustler Fund, Hustler, Hustler. Na hiyo Hustler, mama moja Mkamba akakataa 14 billion ile ilikuwa inatengwa kando. 14 billion ya kusaidia, it was supposed to go to NSSF. Exactly kama hii ambayo naendelea nao sijui 3000. Huyo mama akaambiwa sign 14 million shillings check, billion sorry, 14 billion ya Hustler Fund. Na vile walikuwa wanajigamba na Hustler, Hustler. Already wamekula hizo. So we have business here, Your Grace the Bishop, to save the nation state of Kenya. And when you are doing that, we will be vigilant, we will be strong. So I now must call my brother Eugene Wamalwa akuje, ajiandae akuje, lakini tumekubaliana hakuna attempt ya kugusa katiba, katiba as it is. Na nyinyi MCAs mtakuja muambiwe, "Oh, we'll extend your term." Tuta extend term yenu MCA, governor sijui kama yenu itakuwa extended, sijui parliament term yenu iongezwe 7 years, sijui nini. Na hii yote ni Ruto kukia Kalonzo na paekiteka kake ni kwetu katiba, hakuna tena. You cannot do that. You will not touch Constitution 2010 for amendment. Well, of course, we know the Constitution is like a living document, but we cannot, you cannot now, between now and next August, uchaguzi wa August mwaka ujao, under the Constitution of Kenya, Constitution 2010 will and must take place. So hakuna mambo mengine. Nasikia masenata wengine, hey, sijui miaka 7, miaka ngapi, wangapi wanasema hatutakubali hiyo maneno. At least hiyo tujue wazi, mujiandae. The country now must prepare for the next election. The country must prepare for the next election in